Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kanisa Shalom. Kwa jina naitwa Flora Friday, natokea Tabata. Napenda kumshuhudia Mungu kwa vitu viwili. Mungu amenionekania katika matokeo yangu ya form 4. Kiukweli japo nimepitia mengi nilivyokuwa huko shuleni, lakini kupitia maombi ya mama yangu alikuwa ananiombea, japo huko shuleni nilikuwa simtangulizi Mungu. Yaani nasoma tu ili mradi nimesoma, naingia kwenye mitihani mingine, nafanya mingine na feli. Nilivyokuwa nimeingia form 4 nilikuwa na feli sana. Napata division 4, lakini kiwango changu kilikuwa sio hicho. Nilikuwa nafaulu hadi walimu walikuwa wanashangaa. Wananiita, wananiuliza, nakosa majibu. Mimi mwenyewe sielewi, lakini baadaye nikawa nashangaa, nikifanya mitihani napanda, unakuta napanda, nashangaa. Mama akinipigia, Flora vipi sasa hivi matokeo moko umefanyeje? Namwambia. Kiukweli matokeo yalivyotoka nilivyomaliza form 4, nilivyokuwa nyumbani, matokeo yalivyotoka nilishangaa sana. Matokeo yametoka, mama yangu ananiambia Flora matokeo yametoka. Kwanza nikasema Mungu mimi nishafeli. Maana nikiangalia mitihani ilikuwa migumu. Wenzangu wakinipigia tukiangalia somo fulani ni gumu, tunasema jamani tumeshafeli. Lakini mama akawa ananiambia wewe sikiliza kwanza matokeo yanavyosoma. Matokeo yalivyofunguliwa pale, kiukweli napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nimefaulu na mpaka sasa hivi nimepangiwa shule hapa Dar es Salaam, hapo Kiluvya. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu kupitia maombi ya mamangu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Jehova wenu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo masomo ulikuwa unafeli sana, lakini baada ya mama yako kuanza kukuombea ukaona mabadiliko.
Ndio. Kwa sababu
Labda nikuulize, ni nini kimekufahamisha kwamba mama yako alikuwa anakuombea?
matokeo yalivyotoka, kuna ndugu zangu walikuwa wananipigia. Kuna dada yangu anakaa na bibi. Alivyonipigia nikamwambia akasema, kiukweli Flora mshukuru Mungu na pia usisahau kumshukuru mama kwa sababu alikuwa anakuombea asubuhi, mchana, usiku, ufaulu mitihani yako. Ndio hivyo.
Haleluya, mpigie Yesu makofi watoto wa Mungu. Mama yako yuko hapa?
Yule pale.
Hebu karibu mama, hebu sogea hapa mbele. Mama, hebu tueleze ilikuwaje na Mungu neno amefanyaje kwa huyu binti mpaka amefaulu mtihani.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika bila maombi haikuwa kazi rahisi, kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wa mdogo wangu, nimemlea tangu ana miaka 8, mamake alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto mzuri. Alipoenda shule boarding, tabia yake ikaanza kubadilika. Alikuwa anachukua science. Alipofika form 3 sasa akawa anaanza kukataa kusoma. Wakati wa likizo akirudi nyumbani hataki kurudi shule, anasema mimi shule nihamishe kwa sababu walimu ni wakali, wanachapa. Na walimu walikuwa wanachapa kwa sababu kama mtoto hataki kusoma, walimu huwa wanatumia fimbo kwa wakati mwingine. Kwa hiyo alipofika form 3 akaanza kukimbia shule. Kwa hiyo walimu wakimuuliza anasema mama ananilazimisha kusoma, mimi sitaki kusoma. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida kwa mtoto kusema sitaki shule wakati bado anatakiwa amalize shule ndio aanze maisha yake. Sasa kupitia maombi ya Mari hapa tulikuwa tunamuombea kwa sababu tunaombea familia wakati wa asubuhi kwa wale ambao huwa wanahudhuria. Maombi ya asubuhi huwa ni mazuri kwa kweli. Tunagusa kila sehemu. Sasa alipomaliza form 4, wakati yuko form 4 kwanza, mwezi wa 9 alidrop science, akawa amechukua pure arts. Mimi sijui. Kwa hiyo wakati anataka kurudi nyumbani, siku zile ambazo anataka kurudi, watu wa science wenyewe walikuwa wanatakiwa kubaki shuleni. Ndio hapo nilipogundua wakati yuko form 4 sasa zile siku za mwisho za kufanya mtihani. Aliporudi nyumbani akawa ni mtoto ambaye haeleweki, yani umwambie kitu chochote. Sasa nikimwambia twende kanisani kwa sababu nawaona mabinti, natamani watoto wa wenzangu hapa, vijana wanafunguliwa, wanamtukuza Mungu, wanamshangilia, lakini mimi nakuja kanisani peke yangu, watoto hawataki kuja kanisani. Nikimwambia twende kanisani anasema siwezi kwenda kanisani kwa kulazimishwa. Basi nenda kanisa lingine, siwezi kwenda kanisani kwako kwa lazima. Usije kwangu, nenda kanisa lolote, kwa sababu kila mwanadamu amepangiwa kumwabudu Mungu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo siwezi kulazimisha kuja kwangu. Sasa kuna binti mmoja alishuhudia hapa. Yule binti, ule ushuhuda wake ndio ulimvuta huyu. Kwa sababu alipokuwa pure arts, matokeo yametoka, hataki tena kusoma masomo ya arts, anataka kurudi kwenye science. Ikabidi amejiunga kurisiti mitihani, kufanya mitihani upya. Kwa hiyo kupitia ushuhuda wa yule binti na ile deliverance ya kwanza ya prophet aliyosema kwamba kutakuwa na deliverance hapa ya mtu mmoja mmoja, nikatumia ule ushuhuda nikamwambia kwamba unamwona huyu binti alishuhudia jinsi Mungu alivyompigania. Alikuwa na feli, anapata 5, 10, lakini sasa hivi yuko chuo anafanya vizuri, walimu wake wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, shuhuda zinafungua. Kwa hiyo kupitia ule ushuhuda na kupitia ile tangazo la prophet nikamwambia sasa wewe kwa sababu unasema shuleni sasa hivi uelewi, hauna connection na masomo, kwa hiyo naomba kupitia tangazo la prophet twende kanisani, nikiamini kabisa kwamba atakapofika tu mahali hapa Mungu atamgusa. Kwa wale waliomuona siku ya kwanza aliyofika hapa, aligaragara sana, aliombewa na prophet mara 3 ndo akafunguliwa. Alikuwa hawezi kula, akila tumbo linauma, kwa alikuwa anakula chakula kidogo sana. Tangu siku hiyo amepona tumbo, kichwa kina concentrate kwenye masomo. Alikuwa anapenda sana kutumia simu muda wote, anaosha vyombo, mkono mmoja una simu. Mungu amemfungua, hatumii tena simu, yani simu haijamcontrol, yeye amecontrol simu. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu. Wamama jamani, karibuni mahali hapa kwenye maombi. Maombi yana faida, maombi ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu. Amekuwa mtoto mzuri mpaka pale majirani wanamshangaa kwa sababu alikuwa ananijibu ovyo mbele za watu. Lakini sasa hivi anawashuhudia wenzie, twendeni kanisani kwetu, twendeni kanisani kwetu. Tulikuwa kwenye maombi kule Prayer Mountain. Mimi nilimwambia nitarudi Jumapili. Jioni nikitoka kwenye ibada, kumbe yeye anaumia, Jumapili nitaendaje kanisani? Mama hajaniachia nauli. Lakini alivyoniona jana, kitu cha kwanza anasema, "Hey, mama nilikuwa najiuliza kanisani nitaendaje?" Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema sana kwetu.
Hallelujah. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Jehova wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunge concentrate tu kwenye kufaulu, lakini unaona background yake. Unajua wazazi, unaelewa. Mtoto unamwambia hichi, anakujibu hichi. Anasema amekombolewa kwenye utumwa wa kutokula, alikuwa anashindwa kula.
There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel. Testimony continues.
Hebu labda utuambie ulikuwa unamwonaje mama kabla ya kufika mahali hapa na baada ya kufunguliwa unamuonaje? Labda ungetuelezea kipande hicho.
Kabla ya kufika hapa, ya kuja hapa, kiukweli yani mimi na mama tulikuwa tunaishi kiugomvi sana. Unakuta hata akinituma dukani, yani naambia mimi siendi, au mama mtume fulani. Unakuta kwa siku akirudi labda akaenda sehemu akirudi, ni tunaishia tu kugombana. Anaweza akaniita Flora, labda kwa nini kitu hiki mnafanya hiki? We mama naye, yani ni hivyo, ni kubishana muda wote. Mtu asiniambie kitu ni hasira nini, namjibu ovyo, yani hatukai kwa amani. Yani kila muda naona tu nagombana na mama. Lakini sasa hivi baada ya kuja kanisani kufunguliwa, naona mabadiliko kiukweli. Yani hata muda mwingine mama akiniita, muda mwingine naenda naongea na mama, napoona tatizo namwambia mama, mama yeye mwenyewe anapoona tatizo ananiambia, ananielekeza, namwambia sawa mama, tutafanya hivi au nitamwelekeza mwenzangu vizuri hivyo. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu.
Haleluya. Haleluya. Ushuhuda mzuri sana. Ushuhuda mzuri sana. Labda Flora, kabla sijarudi kwa mama, una nini cha kusema?
Kwa sababu wewe umesema ulikuwa ni mtu wa kufeli, mtu wa kushindwa katika masomo yako, lakini baadaye kwa maombi ya mama yako ukabadilika, unasoma, unamheshimu mama na umefaulu. Una nini cha kumshauri mwanafunzi mwingine ambaye yuko mahali hapa au anakutazama kwa kupitia mtandao wa Facebook au mtandao wa YouTube?
Sawa. Kiukweli napenda kuwashauri wenzangu, vijana wenzangu kama mimi. Sawa, kuna kusoma, lakini bila Mungu hatuwezi. Unaweza kuwa unasoma, unakesha. Kwa sababu kuna wenzetu hata huko boarding nilipokuwa nakaa, kuna wenzetu tulikuwa tunakaa nao wanasoma asubuhi mpaka usiku, muoni mtu anapumzika, lakini amshirikishi Mungu, wanafeli tu. Kwa unabaki unajiuliza kwa nini mimi nafeli? Lakini kuna wengine hatuwezi kujua, wengine wanasoma kuanzia asubuhi mpaka usiku wanafaulu, lakini tupo tofauti. Huwezi kujua, labda yule ana muda wake ameutenga, anamuomba Mungu. Kwa vijana wenzangu, kuna kusoma sawa, lakini tusome tukiwa tuna Mungu, tukimuomba Mungu, tukimshirikisha Mungu, kwa sababu ukimshirikisha Mungu, Roho Mtakatifu atakuongoza.
Haleluya. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Kama wewe ni mwanafunzi uko mahali hapa au unautazama ushuhuda huu mahali popote, chukua haya maneno ya hekima sana, yatakusaidia. Haleluya. Usimsahau Mungu. Mama, kuna mtu yuko hapa ni mzazi, ana binti yake au kijana wake, amemsumbua kiasi kama hicho ambacho wewe umesumbuliwa. Na sasa huyu mzazi amekata tamaa kabisa, wala hata amwambii mwanaye masuala ya Mungu tena, wala kumshauri tena kutokana na tabia aliyonayo. Una kipi cha kumsaidia ili watoto wake waweze kutembea katika njia ya Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninachowashauri, kwa sababu hata mimi kama mwanadamu kuna kipindi nilikuwa natumia akili zangu, lakini mara ya mwisho Mungu akanikumbusha kwamba wewe unatumia akili zako, sio kitu cha kawaida cha mtoto kukataa kwenda kanisani. Hizo ni nguvu za giza moja kwa moja. Kwa hiyo nikaama kwenye hilo, nikaanza sasa kuconcentrate kwamba nataka Mungu yeye mwenyewe amfungue. Kwa hiyo ninawashauri wamama wenzangu, sisi wamama ndio ambao tunabeba mzigo kwa ajili ya familia. Wamama, kwa mfano mimi ni mama mjane na watoto peke yangu, lakini wamama wale ambao pia wana baba, wakina baba huwa hawakai nyumbani, watoto huwa wanakaa mara nyingi na mama. Kwa hiyo mama yeye ndio huwa anaweza akajua shida za watoto kwa hali ya kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo mama, wewe ndiye ufunguo. Tukae kwenye maombi, tuwaombee watoto wetu. Kwa wale mnaosali mahali hapa, hata wale ambao hawasali wananisikiliza kwenye, wananiangalia kwenye YouTube, Mungu yeye ndio anayefungua. Watoto wetu wanalindwa na Mungu. Kwa hiyo tumkabidhi Mungu watoto wetu tukiwaombea.
Amen. Kanisa, mpigie Yesu Kristo makofi. Flora, Mungu akubariki sana. Kwanza kwa kukubali ushauri wa mama yako na kuikubali sauti ya Mungu. Hongera kwa kufunguliwa. Endelea kumshika Mungu kama jinsi ulivyomshika. Endelea kuwa chachu ya wanafunzi wengine kuwaheshimu wazazi wao na kumgeukia Mungu. Mungu akufanikishe katika masomo yako yote yaliyoko mbele yako. Asante sana. Mama, Mungu akubariki. Tunashukuru kwa advice yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.